Hello guys, tuzungumzie kuhusu Senna, moja kati ya mimea tiba maarufu sana na pengine mmea huu ni maarufu kuliko wewe unavyofahamu. Kwa haraka haraka, Senna ni moja kati ya ingredient muhimu sana kwa dawa nyingi sana za kupunguza uzito. Kuna baadhi ya dawa ambazo ukitumia unaharisha kwa kiwango kikubwa. Moja kati ya main ingredient katika hiyo mimea, katika hizo dawa ni huu mmea wa Senna kama unavyoonekana kwenye picha hapo. Mmea huu una kemikali kubwa inayoitwa sennosides. Hizi ndio kemikali mama ndani ya huu mmea, na faida kubwa ya hizi kemikali ni uwezo wake wa kuinduce bowel movement, kusababisha mfumo wa chakula kutikisika ama misuli inayounda mfumo wa chakula kusinyaa na kujikunja kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo hii tabia ya hizi kemikali za sennosides zinapelekea Senna kuwa ni the best approach katika matibabu ya tatizo la constipation ama tatizo la kupata haja kubwa ngumu. Kama una changamoto ya kupata haja kubwa ngumu, basi Senna ni dawa bora zaidi ya kutibu hili tatizo, tena ni ya asili kuliko pengine dawa nyingine yoyote ambayo unaifahamu. Kitu cha msingi ni kuzingatia kiasi. Kutokana na ufanisi wa hali ya juu wa mmea huu wa Senna katika kupambana hii tatizo la constipation ama kupata choo ngumu ama kukosa choo, inaweza ikakusababishia madhara ambayo yanatokana na kuharisha kupita kiasi, kwa sababu Senna itakachokifanya itainduce kuharisha. Kwa hiyo utaharisha kwa kiasi kubwa sana. Zingatia dozi ya Senna. Senna ni mmea ambao una ufanisi wa hali ya juu, ni very effective kwenye kusababisha bowel movement. Kwa hivyo kama una changamoto ya kupata haja kubwa ngumu, basi Senna ni best approach, best choice kwa ajili ya kutatua tatizo lako. Lakini pia kwa wale watu ambao wanataka kupunguza uzito, ingawa sio best approach kwa kutumia Senna, lakini inaweza ikakusaidia kuempty ile gut yako, ule mfumo wa mmeng'enyo. Kwa hivyo haitoi nafasi kwa mwili kufyonza vile vyakula unavyokula kwa kiasi kikubwa, hususan vile vyakula vya sukari. Ndio the logic behind ya hizi dawa zinazotumia Senna kama dawa mojawapo za kupunguza uzito, kwamba inanyima ule mwili muda wa kufyonza kile chakula katika mfumo wa chakula, kwa maana kwamba ukitumia Senna, sennosides zinasababisha ile chakula kitoke kwa haraka zaidi, kisifyonzwe. Kwa hivyo inakukinga na maradhi ya uzito mkubwa, kwa maana ya kwamba pengine labda umekula sukari kwa kiwango kikubwa, ya ile hali ya matumizi ya hii Senna na kusababisha kuharisha, basi yanaukinga mwili kuendelea kufyonza ile sukari ambayo mwilini haitakiwi. Ingawa sio njia nzuri, lakini tunashauri utumie Senna kama tiba ya constipation, tiba ya kukosa choo ama kupata choo kubwa ngumu zaidi kuliko kutumia Senna kama approach ya kupunguza uzito, kwa sababu tatizo la uzito linasababishwa na mambo mengi sana, lakini kubwa huwa ni insulin resistance ambayo huwezi ukaitibu kwa kuharisha. Utakuwa unatibu ni sehemu tu ya kitatizo. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.